Saranga hoye! Viva vijana, viva! Viva Saranga, viva! Uchungu wa mwana UWT moto moto! CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hamasa hoye! Hamasa hoye! Hapo vipi? Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kaka yangu Salum Nasoro Kibanda, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, kaka yangu mwenezi Tumaini Mjema, mwenezi wa kudumu kabisa kwenye kata ya Saranga, mwenyekiti wa serikali za mtaa, mwenyekiti wa Kimara B na mwenyekiti wa amani wa Mji Mpya, na viongozi wote wa meza kuu, napenda niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, kunijalia leo kusimama hapa na kukutana na wananchi, lakini pia hususani wana CCM wote waliokuwepo hapa. Hivyo ni jambo la kushukuru Mungu. Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Mhandisi John Jeremia Sanga, mgombea udiwani kata ya Saranga, ninayetokana na tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo tuko hapa kukamilisha kampeni zetu, hususani swala zima la mikutano ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, nimefurahi sana kuwepo katika mtaa huu, lakini pia nimefurahi sana kuona vijana wa hamasa bado kazi inaendelea na mna moyo. Ndugu zangu wananchi, viongozi wangu waliotoka hapo walishasema hamasa oye, hamasa oye. Haya, mdogo mdogo. Ndugu zangu wananchi, viongozi waliotoka hapo walishasema mengi na wameeleza mengi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, hususani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi ninayo machache ya kusema na wananchi na kuwaeleza kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinatekeleza ilani yake, si kwa kuandika tu kwenye vitabu na makaratasi, bali wamekuwa wakifanya, bali wamekuwa wakitekeleza ilani hiyo kwa matendo. Wenye viti wote wawili wamesimama, wameeleza yale yote yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, hususani kwenye upande wa vivuko. Tumesikia kuna madaraja, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshusha fedha kwa ajili ya kujenga madaraja hayo na wananchi wanapita vizuri. Lakini pia tumesikia mwenyekiti wa Kimara B ameeleza kuna changamoto ya muda mrefu ya maji kwenye eneo la Mitiki na maeneo mengine yote ya Kimara B. Takriban wananchi wa pale zaidi ya miezi 3 mpaka 6 hawakupata maji. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye ambayo ni sikivu imeweza kushusha takriban milioni 360 kuweka project ya maji ambao wanauita King'ong'o Maji Boosting. Huu mradi umebeba mitaa mitatu, umebeba mtaa Michungwani, umebeba mtaa King'ong'o, lakini pia na mtaa Kimara B. Maana yake kero ya maji kwenye mtaa Kimara B inakwenda kuisha. Lakini pia tumemsikia mwenyekiti wa mtaa Mji Mpya, yeye ameeleza miundombinu ipo kwenye maeneo yake, ila changamoto kubwa ya maji, mgao umekuwa mkali sana. Ndugu zangu, sisi wote ni mashahidi, tunatambua inapofika kipindi cha mwezi wa 9, wa 10 na wa 11, uzalishaji wa maji kwenye mto Ruvu ambao tunautegemea huwa mara nyingi unapungua kiwango cha uzalishaji wa maji. Hivyo kutokana na kiwango hicho inapelekea kuwa na mgao kwenye baadhi ya mitaa yetu na maeneo yote ya Dar es Salaam, hususani tunaotegemea uzalishaji wa maji kwenye eneo hilo. Lakini japo kuwa na mgao, Bado kuna changamoto zipo, hususani kwa watendaji. Sisi kwetu ambao bomba limepita hapa limeenda huko mbele, mgao umekuwa ni wa upendeleo. Hivyo anahitajika mtu wa kwenda kusema na kuwaambia, sisi kama bomba limepita kwenye mtaa wetu na mnatufanya tunakuwa na mgao kiasi ambacho mpaka tunajiuliza, basi mwisho wa siku tukisema ili bomba lisipite, hao wengine maji watatoa wapi? Lakini haya yote lazima tupate mtu wa kwenda kusema. Na tunajua mgao huu kuna wakati unakuwa ni njama za watu waovu kuhakikisha kwamba wanatukwamisha, hususani wananchi wangu wa kata ya Saranga. Na naomba niwaambie, endapo kama mtanipa ridhaa ya kwenda kuiongoza kata ya Saranga, basi nitakwenda kupambana na kata yangu ya Saranga kuhakikisha mgao wa maji hautakuwepo. Na hata kama utakuwepo, basi utakuwa ni ule mgao ambao unazingatia vigezo na masharti, na sio ule mgao wa mbambamba ambao mtu anaamua tu kufunga maji kwa sababu tu kwa vigezo ambavyo yeye anavifahamu. Lakini ndugu zangu, najua Saranga ukiacha changamoto ya maji, kuna changamoto ya barabara. Bahati nzuri hawa wenye viti wawili mnaowaona nimeweza kuzunguka nao kwenye barabara nyingi sana za mitaa yao. Natambua serikali ya Jamhuri ya Muungano inajenga barabara ya kutokea Temboni kwenda Matosa kwa kiwango cha lami, lakini bado tuna barabara zetu za ndani, barabara ya kibanda cha mkaa kwenda kwa Abasi, lakini pia bado kuna barabara njia panda ya KKT, kuna barabara ya Temboni na bado mitaa mingine yote ambayo tunatambua hizi changamoto za barabara zipo. Tunaishukuru serikali imekuwa ikitenga fedha, hizi barabara zimekuwa zikihudumiwa, lakini na sisi tunahitaji hizi barabara ziweze kubadilishwa. Kama bajeti ya rami hakuna, basi zijengwe hata zege ili wananchi hao waweze kupita vizuri. Lakini haya yote ili yaweze kukamilika, yanahitaji mtu wa kufuatilia na msimamizi ambaye atajitoa kwa ajili ya kata ya Saranga. Lakini ndugu zangu, tumemsikia mwenyekiti wetu wa kata amesimama hapa. Kwanza moja, mheshimiwa mwenyekiti, naomba niseme nimepokea maelekezo. Hili daraja ambalo yamekuwa yakipita magari makubwa na kuharibu daraja hili, hii kero nimeibeba, na mwenyekiti, naomba nikwambie, endapo kama nitapata kibali cha kuitumikia kata ya Saranga, ajenda yangu ya kwanza ya TARURA itakuwa ni daraja.
Umepata baba kibali
Lazima tukaseme hii miundombinu inakuja, tunaletewa sisi, sisi ndio wanufaika. Wanapokuja watu kutubomolea hii miundombinu, mwisho wa siku wahanga na watesekaji wa hii miundombinu ni sisi. Hivyo ni lazima twende tukasimame tuseme, kama kuna tani kubwa za magari yanapita pale kwenye lile eneo, basi ni lazima tuhakikishe tunakwenda kukomesha ili swala. Haya magari yatafute sehemu ya kwenda pale, yapite magari ambayo yamethibitishwa kulingana na uwezo wa tani ambalo daraja linaweza kubeba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme hili nimelibeba na nitakwenda nalo jumla jumla.
kiti chako baba hicho, beba sema.
Lakini mwenyekiti, pia umeweza kuelezea changamoto iliyokuwepo la bonde kwa mamangu ajuaye Msonde mjumbe. Kiukweli nimeweza kufika mwenyewe na mama yangu amekuwa akinipigia simu mara nyingi sana. Naomba niseme hii changamoto naijua na naomba niibebe kwa ajili ya utekelezaji. Lakini pia dada yangu Recho, mjumbe wa serikali za mtaa, amekuwa akinipigia simu sana, hususani ya barabara ya zege inayojengwa kwa mjumbe Msumi, na amekuwa Msami, na amekuwa akiniita niende nikaione, lakini kulingana na ratiba na taratibu zilizopo, naomba niseme yafuatayo. Kwanza, moja, nimepokea na nitafika eneo la tukio. Lakini pili, nawashukuru wananchi wangu kwa kujitoa na kujenga wenyewe. Lakini tatu, kama nitapata ridhaa kwenye kata ya Saranga kuwa diwani, basi nitahakikisha serikali nayo inashiriki kwenye ujenzi wa barabara hiyo.
Sema baba.
Lakini ndugu zangu, Wote tunatambua changamoto kwenye kata yangu ya Saranga ziko nyingi, na wingi wa hizi changamoto zinatokana na miundombinu yetu ya kata ya Saranga. Hivyo kama nitapata ridhaa ya kwenda kuiongoza Saranga, najua tayari tulishaanza kazi na tulishafika kwenye maeneo mengi ya kata ya Saranga nikiwa na mbunge wangu dada yangu Angela Jasmine Kairuki, na vitu vingi, changamoto nyingi tayari tumeshazichukua na tumeziorodhesha. Sasa hivi kilichobaki tunaangalia zile changamoto ambazo tunaweza kuzitatua kwa dharura, tunazitatua, na zile changamoto ambazo zinahitaji muda mrefu utatuzi wake, basi tumekuwa tukiziorodhesha ili tunapoingia madarakani twende tukaanze nazo. Lakini tukibaki hapo hapo kwenye vivuko, kuna siku moja nilifanya ziara ya kivuko kwa Doto, nilikwenda usiku, nimeona wananchi wa pale wanavyoteseka, nimeona wananchi tayari wameanza kujenga kwa nguvu zao kile kivuko. Na mimi naomba niseme, endapo nitapata ridhaa, basi nitahakikisha serikali nayo inatia mkono kwenye kile kivuko kuhakikisha wananchi wa pale wanaweza kuvuka. Lakini ndugu zangu, wananchi wa hekima mpo, daraja la mbao ndiyo ajenda yangu ya halmashauri ya kwanza. Daraja hili najua limekuwa likilalamikiwa kwa muda mrefu, na mimi mwenyewe nimefika, nimejionea, na hili daraja ni kwa muda mrefu sana limekuwa likisumbua. Serikali imejitahidi kwa jitihada zake, lakini bado linahitaji mtu wa kwenda kuhakikisha anasimama na daraja hili liweze kujengwa, na mtu huyo sio mwingine bali ni mhandisi John Jeremia Sanga wa kwenda kutengeneza. Ndugu zangu wananchi, najua changamoto ziko nyingi kwenye eneo langu, na hapo najaribu kuzitaja kwa uchache wake ili muone kwamba nazifahamu. Lakini mkumbuke, kabla sijagombea hii nafasi nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Saranga kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Maana yake hizi changamoto sisi kama chama tumeletewa, tunazifahamu, na wakati nikizunguka na viongozi wangu tuliweza kuzunguka kwenye kata nzima ya Saranga na kukusanya hizi taarifa. Kwa hiyo wakati nakwenda kugombea hii nafasi, maana yake niligombea wakati huku nikijua changamoto za kata ya Saranga zote. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, ondoeni hofu na mimi, ondoeni mashaka na wala msiwe na wasiwasi. Saranga imepata matibabu. Ndugu zangu, naomba niwaambie, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee ambacho kimekuwa kikisimamisha wagombea makini, lakini pia ni chama ambacho kimekuwa kina sera ambazo tunazisema na zinaeleweka. Hawa wenzetu wengine wamekuwa wakituletea propaganda. Sasa hivi ni kipindi cha watu kunadi sera zao. Kila chama kisimame kiseme kinakwenda kufanya nini kama tutawapa ridhaa ya kiuongozi. Lakini hivi vyama vingine sera yao na ajenda yao ya sasa hivi ni maandamano, maandamano, maandamano. Wanashindwa kutambua kwamba wananchi hao wana shida na shida zao haziwezi kutatuliwa kwa maandamano. Shida zao haziwezi kutatuliwa kwa kutuma message WhatsApp na message za kawaida kuhamasisha wananchi waandamane. Mbadala yake, wananchi wanahitaji kusikia kwamba hizi kero ni namna gani kama chama mmejipanga kwenda kuzitatua. Lakini chama pekee ambacho kimeweza kueleza ukweli na kimetengeneza na ilani ni Chama cha Mapinduzi. Kimeweza kutengeneza ilani nayo imekwenda kuizindua mpango kazi wa 2025 mpaka 2030 ambao kupitia haya yote tuliyoyasema yanakwenda kutekelezwa kupitia ile ilani ambayo imezinduliwa. Hivyo hata mimi haya niliyoyasema ili yaweze kutekelezeka ni lazima Twende tukasimame na ile ilani, kwa maana kwamba Chama cha Mapinduzi kinahitaji viongozi makini, viongozi thabiti, lakini viongozi wenye moyo wa kujitoa kwa ajili ya wananchi wake. Na hili tumefanikiwa. Tumefanikiwa kuanzia ngazi ya udiwani, tumefanikiwa ngazi ya ubunge, tumefanikiwa ngazi ya urais. Ndugu zangu, nyinyi mashahidi, mgombea wetu wa ubunge dada yangu Angela Jasmine Kairuki amekuwa mbunge takriban miaka 15. Ana uzoefu, anajua kila aina ya uchochoro wa bunge anaujua. Lakini ukiacha hiyo tu, amekuwa mshauri wa rais. Lakini kabla ya kuwa mshauri wa rais, Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa waziri aliyeaminiwa na Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia akaja kuwa waziri aliyeaminiwa na hayati wetu Dr. Hayati Magufuli. Na sasa hivi amesogea kabisa Ikulu, amekuwa mshauri. Hapo vipi? Maana yake ajenda za Saranga, kama mtamchagua kuwa mbunge kwenye jimbo la Kibamba, mimi nitakuwa nampenyezea tu ajenda za Saranga, yeye hana shida ya kutengeneza mashairi mengi. Anakwenda Ikulu, anaziacha, mwisho wa siku kwa nyuma unafanya kazi, Saranga tunakwenda. Hapo vipi? Lakini ndugu zangu, jambo ambalo nataka niwaambie pia, hususani kwenye upande wa wamama. Wamama mpo? Wamama mpo? Kwa mara ya kwanza toka nchi yetu imepata uhuru, ndio mara ya kwanza tunakwenda kusimika mgombea mwanamke. Hapo vipi? Dunia inatutazama, mashirika yanatutazama, wanasiasa wanatutazama, wanaamini kwamba Tanzania ni nchi ambayo inafuata demokrasia kweli. Ziko nchi ambazo hazijawahi na wala hazina mpango huo wa kuwa na rais anayetokana na jinsia ya kike, lakini kwa mara ya kwanza Tanzania tunakwenda kumweka mgombea anayetokana na jinsia ya kike. Kina mama hapo vipi? Hivyo ni waombe kina mama wote kuhakikisha tarehe 29 mnakwenda kupiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kukamilisha demokrasia kweli. Lakini pia nendeni mkambebe mwanamke mwenzenu, kwa sababu ndio mwanamke ameonyesha ushupavu, amekuwa imara wakati wote, lakini pia amesimama. Sisi wote tunajua linapotokea janga ndani ya nyumba, hususani baba akiondoka, mama lazima ateteleke. Uongo kweli? Mama Samia alikuwa makamu wa rais. Rais wetu mpendwa, Mungu akamchukua, mama akakabidhiwa nchi, ameiendesha ndani ya miaka 4. Jamani, barabara hamuoni zinavyojengwa? Dar es Salaam kila sehemu pamebomolewa, panajengwa, lakini miradi yote inatekelezwa. Miradi ya maji, miradi ya barabara, huduma za afya, huduma za elimu. Na kama hiyo haitoshi, mama amesema ndani ya siku 100 za mwanzo ataleta ajira. Ataleta ajira kwenye upande wa afya, ataleta ajira kwenye upande wa elimu, ataleta ajira kwenye sekta mbalimbali. Jamani, huyu mama hapaswi kuacha. Viongozi kama hawa kwetu ni ndoto, na mkifanya makosa msitarajie haya makosa mtakwenda kulia nayo zaidi ya miaka 10 mpaka 20 ijayo. Hivyo ndugu zangu, niwaombe sana tena sana, twendeni tukapige kura za ndio kwa mheshimiwa rais wetu, lakini twendeni tukapige kura za ndio kwa mheshimiwa mbunge wetu anayetokana na tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, na mimi mwanenu msinisahau. Mwenezi wangu kuna kauli anapenda kuisema, anasema hivi, tochi inawashwa na betri 3. Ukichukua bunzi ukaweka katikati ya tochi haiwezi kuwaka. Hivyo basi maendeleo ya Saranga Yataongozwa na viongozi watatu: diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi, mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi na rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, naomba niwaambie ndugu zangu wananchi, kwa kumalizia, kwanza naomba niwaambie tarehe 29 tuhakikishe tutoke nyumbani twende tukapige kura. Hakutakuwa na maandamano na ulinzi utakuwa umeimarishwa kila eneo. Hivyo hizi propaganda zinazoendelea kwenye mitandao achaneni nazo. Na bahati mbaya zaidi wanatuletea propaganda kwenye mitandao, lakini wao wenyewe hawaonekani. Huu ni uzushi na uongo. Lakini ndugu zangu wananchi, niwaombe tarehe 21 mgombea urais atakuwa na mkutano wake kuhudumia wananchi wake, na mkutano huu utafanyika Leaders Club. Niwaombe hususani wananchi wangu wa kata ya Saranga, twendeni tukasikilize sera za mgombea wetu, lakini pia twendeni kwa wingi wetu tukamsapoti mgombea wetu anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho, wananchi wa mtaa Kimara B, wananchi wa mtaa Mji Mpya, mgombea wenu nafasi ya udiwani, ndugu yenu, mtoto wenu, rafiki yenu anasema anawapenda sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini mwenyekiti, naomba nikupongeze bwana. Leo naona muda wote unachungulia chungulia. Mimi najua imeisha hiyo. Tufunge mkutano tuendelee na mambo mengine. Hapo vipi? Mwenyekiti anasema wekundu wa rais, jamani hapo vipi? Piga kelele kwa mwenyekiti. Lakini mwenyezi wangu anaumia. Maana yeye jana ndio hivyo. Ndio sasa mwenyekiti, mwenyezi jana tumeumia, ila leo rangi zinatubeba. Uongo kweli? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza na niwatakie kila la heri. Mungu awabariki sana. Mungu akipenda tutakutana wakati ujao.
CCM oye! Watu wote weka mkono juu, weka mkono juu. Mwangalie mzee kama hajaweka mkono juu, basi ndiye mchawi wa mkutano wa leo. CCM.